Tumepoteza watoto siku ya Jumamosi, ilikuwa muda wa saa 10. Walienda kuoga hao watoto, walikuwa wanatoka mbugani, ndo wakapita hapo sasa kwenda kuogelea, ndo wakapata hilo ajali tarehe 10 na ngapi? Tarehe 15.
Mheshimiwa DC, hapa ndio kwenye ile familia ya Bwana Peter ambaye yeye ndio alipoteza mke na watoto wawili. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni kwamba ile familia amebaki yeye baba tu wa familia. Ndio hivyo Mheshimiwa DC.
Kwa familia ilikuwa na baba, mama na watoto wawili.
Na watoto wawili.
Watoto wawili wakaanza na mama akaenda.
Ndio Mheshimiwa.
Amebaki baba peke yake.
Amebaki baba peke yake. Ndio hapa Mheshimiwa.
Kwa sababu hili huwa wanachukua moram kiangazi. Sasa ilipotokea hivi, baada ya kutokea ile jana, ikabidi kutoa elimu namna ya kujifanyia uzio ili kuzuia kwamba hatua nyingine au ajali kama hizi zisije zikajirudia tena kwa watoto, sana wachungaji au watoto wadogo, kwa sababu kwenye bwawa hili walikuwa wanaitumia kama kuchukua maji ya kuoga na kufulia. Sasa tumewazuia wasitumie kwa shughuli zingine zozote zile, liwekewe uzio na mtu mwingine asije kanani akafika hapo.
Kwa majina naitwa Mrakibu Msaidizi Stanley Luhwago, Mkuu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Wilaya Kahama. Tulipokea taarifa ya watu watano kuzama kwenye dimbwi la maji katika kijiji cha Bulige, na baada ya kufika eneo husika tulikuta tayari miili ya watu watano, kwa maana ya watoto wanne na mama wa familia moja hapo mmoja, ikawa jumla ya miili mitano ikawa imeshaopolewa na wananchi. Naomba kutumia fursa hii kuendelea kuwasihi sana wananchi, maeneo yote ambayo yana madimbwi, ambayo yana mashimo, ambayo hayatumiki basi yaweze kufunikwa kabisa. Lakini yale mashimo ambayo yanachimbwa kwa ajili ya matumizi fulani, aidha ya choo au kwa ajili ya matumizi ya shughuli mbalimbali, basi wakati wa uchimbaji wa yale mashimo au wakati wa uendelezaji wa yale mashimo, basi wananchi wahakikishe wanawekea uzio ambao utazuia watu kuingia kirahisi au kufika kirahisi katika eneo hilo. Lakini pia hata maji yanapokuwa yamejaa, basi watu wajue kabisa kwamba eneo hili ni hatari. Lakini si madimbwi tu, pia na visima. Baadhi ya kaya zina visima ambavyo vimechimbwa na vipo wazi, basi vile visima tuvitengenezee, na sisitiza wananchi wawekee mifuniko ili kusudi watoto hata kama wanacheza jirani na ile eneo au watoto hata kama wanataka kufika ile eneo, basi wasiweze kulifikia kirahisi, kwa sababu watoto wana tabia ya kuiga. Atamuona mama anateka maji na yeye atataka kuteka maji, mwisho wa siku anakuja tumbukia katika eneo hilo.
Kipindi hiki cha masika, maeneo yote ya madimbwi, iwe ni maeneo ambayo shughuli za uchimbaji wa moram au maeneo ambayo wenzetu wa ujenzi au kandarasi walikuwa wanatumia kwa ajili ya kupata mchanga au vitu vingine, kwa kweli tuwe waangalifu sana. Kwanza tuweke uzio, lakini pili tuendelee kutoa elimu na kuwaambia tu wananchi kwamba ni maeneo ambayo kwa sasa hivi wachukue tahadhari, hususan kwa watoto, kwa sababu changamoto nyingi ambazo tumekuwa tunazipata ni za watoto. Kama mzazi akiingia akakoswakoswa au kama mama huyu ambaye amepata hii changamoto alikuwa anaenda kuokoa watoto. Kwa hiyo siku zote kwenye changamoto kama hizi za madimbwi tunapata kwenye maeneo ambayo watoto ndio walikuwa wameingia. Kwa hiyo kwanza tutoe elimu, lakini pili tujitahidi kuchukua tahadhari za kiusalama za kuhakikisha sasa serikali zote za vijiji wafanye utambuzi wa madimbwi na maeneo kama haya kwenye vijiji vyao na vitongoji na kuweka uzio. Lakini kikubwa zaidi ni eneo la kuingilia na kutokea liweze pia kufanyiwa utambuzi na kuandaliwa katika namna ambayo unajua mkiwa mna utaratibu wa kujua pa kuingilia na pa kutokea, si rahisi sana watu kuchezea chezea. Lakini hivi ni rahisi watoto wakicheza, mmoja mpira wake ukaingia humo ndani, akaona mpira unaelea, anaweza akaamua tu kuingia pasi kujua kwamba inawezekana pale kuna kina kirefu. Na mpira by nature utaelea, lakini sio mwili wa binadamu.
Ndio.
Kwa mtoto akicheza akiona amerusha mpira wake umeenda umeeleaelea kwa juu, anaona yeye aingie aende kuchukua mpira, athari kama hizo zinatokea. Lakini zote hizi au majanga yote haya yanazuilika. Jukumu la kutengeneza uzio katika maeneo wabebe.
Unaelewa, kwa sababu wao ndio wanakuja kutuchimbia. Sasa wawe na jukumu la kutengeneza mazingira ambayo pia ni salama zaidi pale ambako wameshakuja kuchukua moram. Wasichimbe wakapaacha hivi. Kwa hiyo tutaongea na TANROADS na TARURA kwa wakandarasi wote ambao wanafanya ujenzi wa barabara kwenye maeneo. Kwa mfano hapa ni mkandarasi kaja kachimba na tafuta moram, lakini kaacha eneo hivi limekuja kuzua maafa. Kwa hiyo hilo tutaongea nao waweze kuhakikisha maeneo yote ambayo wao wamechimba waweze kuweka uzio. Maeneo ambayo ni ya kwetu sisi wenyewe tutaendelea na utaratibu wa kuweka uzio kwenye serikali zetu za vijiji.